Jina naitwa Elia Robert Elia, ni founder wa T Motion Entertainment ambao ni management and recording label ya muziki mkoa wa Mbeya na nyanda za juu kusini, ambayo inamiliki tuzo nyingi sana ukanda huu wa kusini, ikiwepo kama recording label bora ya mwaka 2018 19, lakini studio bora na vitu vingine kibao. Tunafanya management ya wasanii wa aina zote wa muziki, ikiwa bongo flava, gospel na vitu vingine, yani kiujumla muziki kiujumla. Na ili msanii awepo kwenye lebo yetu ni kwamba ni lazima awe amechagua kazi yake ni muziki, yaani kazi yake ni muziki, na pia inatakiwa aendane na misingi yetu, lakini pia na sisi tuangalie nini anachokitaka, afu vikimatch tunafanya naye kazi.
Sawa, hapo awali umeeleza kwamba sifa moja ya T Motion imekuwa ni recording bora kwa mwaka 2018 na 19 kama sija misplace, lakini tunaona nyanda za juu kusini tumekuwa na wasanii wachache sana ambao wanatuwakilisha kimataifa na kitaifa kiujumla. Tatizo unaona liko wapi kwa wasanii?
Kiujumla siwezi nikasema kiujumla kwamba kuna tatizo au hakuna tatizo, lakini kwamba kuna wakati fulani ni muda ndo ambao unaongea kwa, na pia ukitaka kuangalia hizi imejengeka inaonekana kama hivyo, lakini awali hapo watu waliosaidia muziki wa Tanzania kukua ni watu wanaotokea ukanda huu wa kusini na Mbeya kiujumla yake. Kwa mfano waanzilishi wa Bongo Flava, waanzilishi wa hip hop, gospel, wote kama sio mzaliwa wa Mbeya, ana asili ya Mbeya au amesoma Mbeya au amepita Mbeya kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ni watu ambao wapo. Ila sema kulikuwa na ile nisemeje, tuseme hizi vyombo vya habari au media kiujumla, zenyewe hazikuingia kutokea ukanda huu, ziliingia kutoka ukanda mwingine. Kwa hiyo zikawa zina promote sana ukanda ambao zinatokea na kuficha zile taarifa ambazo zinatokea ukanda huu wa huku Mbeya na kusini kiujumla wake. Kwa hiyo ndio maana ikawa inaonekana kama hivyo, lakini ukianza kuangalia wale waanzilishi hasa wa hip hop, aidha amezaliwa Mbeya au amekulia Mbeya au ana asili ya Mbeya au amesoma Mbeya hivyo. Ukija gospel, ukija pia hata miziki ya dance pia, yote asili yake inatokea ukanda wa kusini na Mbeya kiujumla.
Malalamiko makubwa ya wasanii wa nyanda za juu kusini, wana malalamiko juu sana juu ya media kwamba media hazisapoti sana kazi zao za
Na kiujumla huwezi ukadharau nguvu ya media kwenye kupromote. Yaani bila media hakuna kitu kinachoitwa sanaa. Of course ingawa media na yenyewe inategemea sanaa, lakini media ndo ina play part kubwa sana kwenye sanaa. Na kitu kingine, kwa mfano kama mtu analalamika kwamba media, of course unaweza ukakubaliana naye usikubaliane naye, lakini kitu cha msingi kwamba yeye amefanya jitihada gani kwamba media imsupport. Hicho cha kwanza, kwamba lazima yeye kuna jitihada gani alizozifanya. Kuna wakati fulani unaweza ukaona ukawa mtu mkali, unafanya nini, unafanya kazi nzuri, lakini unazo ndani au hujazifanya watu wazione. Pia uwezo ukalaumu yule mtu ambaye hajaziona kazi zako na kupromote. Kwa hiyo kitu cha msingi inatakiwa wewe kama wewe uoneshe kwanza jitihada. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa, lakini kusema kwamba media hazisupport inaweza ikawa au isiwe, lakini all in all ni kwamba fanya. Inaweza ikawa media A haijasupport, lakini media B ikakusupport, media B ikusupport, C ikakusupport, kuona kuendelea hivyo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufanya jitihada, kuonesha uwezo wako na kutumia sources zote ulizonazo ukanani ukaweza kukusaidia. Na naweza nikasema kipindi hiki imekuwa rahisi kidogo kuliko nyuma, kwa sababu unaweza ukakosa support ya redio, mtandao ukakusupport. Kwa sababu wewe tumia vizuri mtandao wako, ukakosa support ya TV, tumia vizuri mtandao wako, itafika tu. Tofauti na zamani, zamani ilikuwa ukikosa redio basi ndo hapo mwisho. Lakini tujitahidi tu artist wafanye wa play part. Yaani kwamba wewe msanii Play part yako ya ukisanii, alafu media itakufuata tu popote pale ulipo, utasikika, utafika sehemu.
Ni kitu gani ambacho kinakukera sana kwa wasanii wa nyanda za juu kusini?
Kunikera hapana, ila sema tu unajua kuna unaweza ukaona wewe kinakukera, lakini kile kitu kumbe ndo kinasababisha mambo yaende. Kwa unaweza kuta wewe mtu mmoja hakiwezi kikawa ni kitu ambacho kikachukulika kama ndio alama ya kitu ya tasnia kiujumla. Lakini kiujumla ni kwamba wasanii wajitahidi kwamba wajitahidi kuwa na umoja, yani kuwa na umoja. Na umoja sio kwamba lazima mtengeneze kwamba tuna katiba yetu tuna hivi na hivi, lakini ukiona kitu cha mwenzio kisapoti, lakini unajua utakavyoanza kumsapoti yeye automatic na hata kusapoti. Tuache ubinafsi. Na kuna wakati fulani mtu unaweza kuwa unafanya ubinafsi ila hujijui kama unafanya ubinafsi. Unaweza kuona kama ni kawaida, lakini ule ni ubinafsi. Lakini ukitake action kidogo ya kusapoti cha mwenzio, obvious na utasapotiwa.
T Motion kwa sasa tunaiona hapa ikiwa na mafanikio makubwa. Nataka kufahamu au kujua tunaiona wapi T Motion baada ya miaka miwili mitatu ijayo.
Kiujumla na T Motion ni kama tunavyozungumza ni ndo brand kubwa sana nyanda za juu kusini. Ndo brand kubwa, lakini nakumbuka mwaka jana nishafanya interview sehemu fulani hivi kwenye chombo cha habari kama nyie, nilisema kwamba T Motion kwa sasa hivi ni inatajwa baada ya Kings na Wasafi inatajwa T Motion, lakini natamani kwamba tukifika hii 2020 hiyo inatajwa sambamba na Kings na Wasafi. Ndio kitu ambacho